Chome, uwanja huu wa Azam, Yanga anafungwa mechi ya pili mfululizo. Je, uwanja una gundu kwao?
Ya uwanja, jamani sikilizeni, mi swala la gundu sio muumini. Unakuja unagundua kwamba gundu sio tatizo, uwanja ni ule ule, yaani bahati haiamui mchezo kabisa, ni quality. Unakuja unaangalia kama hii mechi ameadhibiwa na Azam, unagundua kabisa Yanga ameadhibiwa akiwa pungufu. Hii mechi ya leo unakuja unagundua pia Yanga ameadhibiwa kama yuko pungufu, kwa sababu kiungo wao namba 6 mkabaji, unaona anarudi kucheza namba 2. Kwa hiyo tatizo sio bahati wala gundu, tatizo ni mapungufu ya kikosi walionayo wananchi, ndio wanapelekea ya matokeo kukutana nayo.
Timu yako ya Simba mechi ya kwanza ilicheza na Tabora ikampiga kipigo kizito. Leo Yanga mwanzo walikuwa wanasema wamekutana na vibonde. Yanga amekutana nao tena leo, wamepokea kipigo nao.
Tabora iliyokutana na Simba na Tabora iliyokutana na Yanga ni tofauti. Unaona kuna wachezaji wameongezeka. Huyu mchezaji aliyeifunga Yanga sikumuona kwenye mechi ya Simba. Nadhani vibali vilikuwa vijatoka. Leo hii Tabora amekutana na Yanga yuko full vikosi, nani vibali vimetimia. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda Simba ni mbovu, hapana. Hata Simba pia tuna timu nzuri yenye uwezo wa kupambana. Na unaona kabisa hata Tabora alifungwa, yale yalikuwa ni maneno ya kulalamika, lakini quality ya Tabora na Simba ni mbingu na ardhi. Kwa unakuja unagundua Simba alikuwa bora ndio maana akaadhibiwa Tabora. Na this time Tabora amekuwa leo bora kwa Yanga ndio maana kambiti. Huwezi kufungwa kama hujaingia kwenye mfumo. Yeah.
Tulipoteza mchezo mpira wa miguu kwa hivyo.
Radio yako ile kwa hebu nyanyua juu kwanza. Nyanyua tu juu. Waione. Wakati unaingia mlangoni pale ulikuwa unapiga Yanga hii wataifungaje?
Yanga hii watafungaje? Haina shida.
Vipi sasa hivi?
Eh?
Vipi sasa hivi?
Tumefungwa, tumekubali. Tumekubali.
Tabora waliwaweza wapi au waliwazidi wapi?
Tabora walijizatiti, walicheza mpira vizuri. Na wapo na ligi yetu, ligi ina timu nyingi. Kwa hiyo kuna timu ambazo zinatafuta ubingwa, kuna timu ambazo zinatafuta zinajipapatoa kutokushuka daraja. Unajua timu yetu yani ligi yetu ina madaraja mengi, madaraja matatu. Daraja la kwanza ambao anagombea ubingwa ambao yupo Yanga Afrika peke yake. Alafu kuna timu zingine zinasalia kwa kuna ligi kuu. Yaani yenyewe furaha yao kwa kuna ligi kuu tu. Alafu zingine zinapapatua kutokushuka daraja. Kwa hiyo tumecheza na timu nzuri, tumetuonyesha upinzani na sisi sasa malengo yetu makubwa sana. Kwa hiyo niseme tumepokea.
Tetesi inasema kwamba leo Tabora walitoa bonus ya milioni 80, lakini miongoni mwa wadau wengi ambao wameshiriki ni wewe kupitia Sekeli Farm. Umetoa pale mzigo milioni 3.
Hapana, maneno ya watu, maneno ya watu. Maneno ya watu. Haiwezekani mimi niweke bonus kwenye timu yangu, yani Yanga ifungwe, haiwezekani. Haiwezekani. Sisi tumefungwa, tumeumia. Watu Yanga tumeumia kikweli.
Fomu ya Stephane Aziz Ki kiwango chake.
Hamna shida, yani ndio kawaida mpira uko hivyo.
Dube ni mechi ya 10 bila goli. Dube ni mechi ya 10 bila goli kwa
Kuna mtu kamaliza mwaka, kuna mtu kamaliza mwaka hajafunga goli. Sasa una mechi 10 na mtu kamaliza mwaka hajafunga goli. Kawaida.
Sasa hivi sasa mmepoteza mechi ya pili mfululizo katika uwanja wenu wa nyumbani Azam Complex. Mlifungwa na Azam, mmefungwa na Tabora.
Mimi niseme tu kweli tunashukuru matokeo, lakini wamiliki wa uwanja, mtu ambaye alitengeneza uwanja huu alikuwa na malengo mazuri sana kuhusu mpira wa Tanzania. Lakini kuna wahuni ambao wameanza, ambao wana ndio wanamiliki uwanja kwa sasa. Yaani ambao ndio viongozi wa uwanja wameanza kufanya mambo ya kihuni sana. Kwa sababu haiwezekani sisi tunapoteza mechi, kuna machupa yanaruka kutoka nyuma ya goli, yani nyuma yetu sisi, nyuma ya mashabiki ya jukwaa, yanawapiga wachezaji wa Tabora, kipa wa Tabora. Kikweli mimi sijapendezwa. Huenda kuna watu wana mpango maalum kuhusiana na sisi. Mimi naomba ndio viongozi wa Yanga Afrika, kama itawapendeza, uwanja sasa hivi umekuwa tatizo. Si tatizo kwa sababu tunapoteza, no. Wanaomiliki uwanja sasa hivi wameanza kuletea hujuma.
Yaani logistics za humu zimeanza kuwa ngumu.
Zimeanza kuwa tatizo kwa sababu gani? Haiwezekani. Hii ni mechi ya pili mfululizo. Naona kabisa mimi nimekaa jukwaa nyuma ya goli. Kuna chupa za maji zinatoka nyuma ya jukwaa zinawapiga wachezaji wa timu pinzani. Si kufungwa sio tatizo. Si kufungwa, sisi tunajua washabiki wa mpira, tunajua ipo siku tutafungwa, ipo siku tutashinda, ipo siku tutasare. Kwa hiyo haiwezekani sisi turushe chupa. Kwa hiyo kuna watu wanafanya matengenezo. Ndio maana hata umeona leo kuna sindano sijui kuna nini. Naona wanatengeneza sasa, wanatengeneza. Yaani wameshatushindwa kwenye pitch. Wanatengeneza scenario.
Kwa wakaweka sindano na machupa ya
Mechi ya leo chupa zimerushwa uwanjani.
Okay.
Yaani uonesha kwamba mashabiki wa Yanga Afrika sio waungwana, hawajapendezwa na matokeo, wanawapiga wachezaji wa timu pinzani. Sisi hatuko hivyo, hatuko hivyo.
Shukrani.
Asante sana.
Kupoteza mchezo leo ni mabeki. Mabeki hawakuwepo kabisa leo, hatukuwa na mabeki. Maana Mwamnyeto alikuwa peke yake leo. Khalid Aucho alipocheza leo namba yake sio. Matokeo kikubwa sio.
Kiwango cha nyota wenu Stephane Aziz Ki.
Hapana, hakuna mchezaji.
Yeah?
Hakuna mchezaji saa hizi keshaisha.
Unaposema hakuna mchezaji una maana gani? Ni MVP wa msimu uliopita?
Kila mtu si anajua alikuwa MVP. Lakini kila mtu anaona anapocheza. Sio mechi moja, sio hii mechi ya leo, yani ni mechi zote. Toka ngao ya jamii wanacheza na Simba, mechi anacheza leo. Hakuna mabadiliko. Penalti amelazimisha kupiga, amekosa penalti. Angeachia hata mtu mwingine apige penalti, sio lazima yeye apige kila siku.
Pole, mbona machozi yanakutoka wakati nyie kila siku mnawafunga?
Ndio mchezo sawa. Tabora. Hata ingekuwa si ndio timu gani? Sawa, mbona tumefungwa na Azam, tumepokea matokeo. Lakini sio na hiyo Tabora. Tulitegemea kupoteza kwa
Kwa hiyo Tabora haistahili kuwafunga.
Inastahili, lakini sio magoli matatu. Ingekuwa hata moja sawa, lakini sio matatu. Poleni sana. Asante, nashukuru.